Sisi watawa tunaishi kumfuasa Kristo aliye fukara, aliyemtii, aliye msafi wa moyo. Na hayo ndiyo mashauri ya Injili. Katika nadhiri ya ufukara tunajiambua na mali, na kwa uhuru wetu na hiari kamili tunaachilia mbali haki ya kutafuta na kumiliki mali. Na hivyo Mama Kanisa Mtakatifu anaratibisha kwa namna ya busara jambo hili litendeke kisheria, na ni jambo hadhara. Kama ni jambo la kisheria, ni jambo hadhara, ili kumwezesha huyu mtu anayejibandua na malimwengu awe na uhuru kamili wa kumfuasa na kumtumikia Kristo mwana wa mtu ambaye hakuwa hata na mahali pa kulaza kichwa chake. Na hivi ndugu yetu ambaye anatarajia kufunga nadhiri za milele kuu kesho jioni hii atafanya matendo hayo mawili. Kwanza, wosia ndio unaoanza, wosia mintarafu mali, na hilo linaratibishwa na sheria ya kanisa namba 668 ibara ya 4 na ya 5. Namba tajwa hiyo inaelekeza mtawa kabla ya kuweka nadhiri za daima, kabla ya uprofesi wa daima, lazima aandike wosia kuhusu mali. Pengine huko alikotoka alikuwa na mali au ana share fulani, hisa fulani katika familia. Katika hati hiyo, katika namba hiyo ya sheria ya kanisa, huyu anayetarajia kujifunga kwa daima katika maisha ya kitawa aandike wosia kuhusu mali. Mali hiyo kama anayo, anampa anayemtaka, au anatoa maelekezo ya namna itakavyotumika, au anaipatia monasteri. Na baada ya kufunga nadhiri, manake wosia huu unapata nguvu ya kisheria kuanzia kesho utakavyotamka vifungo hapa. Wosia huo utakaosoma leo unapata nguvu ya kisheria. Baada ya kufunga nadhiri, chochote utakachokipata ni mali ya shirika. Chochote utakachokipata mali ni mali ya shirika. Na katiba yetu nambari ya 93 kwa mwangu wa sheria ya kanisa inatoa ufafanuzi zaidi. Katiba ndiyo sheria mama ya shirika. Inasema mprofesi ndani ya siku 90, inatoa muda maalum wa kujiandaa kuratibisha mambo haya ya mali. Ndani ya siku 90 aandike hiyo hati maalum, aandike huo wosia mintarafu mali. Na baada ya hapo, chochote kinachofanyika baada ya uprofesi, kama ni kutafuta na kumiliki mali, basi jambo hilo ni batili. Jambo hilo halina kibali cha Mungu, ni kinyume na yale tunayoyaaidia hapa. Kanuni ya Benedikto Mtakatifu sura ya 33, kichwa cha habari, je, watawa wawe na vitu binafsi? Mstari wa kwanza wa sura hiyo, Benedikto anaongea kwa lugha kali kidogo. Ufisadi huo ukomeshwe, ung'olewe na mizizi yake. Yote ni shirika kama jumuiya ya kwanza, wote wawe na yote katika ushirika, na sio mtu anakuwa na vitu vyake binafsi. Benedikto anaita huo ni ufisadi, na anasema ung'olewe na mizizi yake yote. Na katika kanuni hiyo hiyo sura ya 58 inayoeleza juu ya taratibu za kuwapokea ndugu, kama tunatumia toleo la sasa, mstari wa 24 anasema huyu mprofesi huyu mtu anayejiweka kwa Mungu kwa daima, anafunga nadhiri. Maana kwa Benedikto alikuwa hakuwa na nadhiri za kwanza. Anayejitoa kwa daima sasa katika maisha ya utawa kwa Mungu, aandike hati maalumu mintarafu mali.
Kama anapenda aipatie monasteri ni hiari yake, ila aandike hati maalumu. Hiyo hati maalumu ndio inayotajwa katika sheria ya kanisa na katika katiba kama wosia mintarafu mali. Ni jambo la kisheria, ni jambo hadhara. Tunalisema hadharani kusudi nasi sote tufahamu undani na uzito wa maisha yetu. Mtawa hana mali. Mtawa hana mali ya kumiliki. Yote ni shirika. Yote ni ya shirika. Hata niliyovaa haya ndiyo shika sio yangu, ni ya shirika. Hana ruhusa hiyo ya kumiliki mali. Hivi na sisi wengine wote tukielewa jambo hilo, hatutamsumbua mtawa kumwomba chochote zaidi ya sala. Hatutamsumbua mtawa, hatutambebesha mzigo wowote wa majukumu yanayohusu fedha na mali nyinginezo. Hapo tutakuwa tunampoteza katika ramani ya wito wake. Mtawa, zawadi kubwa anayoweza kutoa kwa ukarimu mkuu ni sala zake nyonge na nyofu za kila siku mbele ya Mungu kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Na sasa tunakualika mpendwa, uje kwanza, unatangulia wosia. Usome wosia na baadaye tutaeleza kinachofuata.